Sema tena ameni.
Amen.
Njia ya baraka zangu.
Ya baraka zangu.
Ungepiga na makofi tena ningefurahi mahali ulipo. Njia ni nini na baraka ni nini? Kuna mambo mawili hapo. Nimesema njia ya baraka zako. Njia ni nini na baraka ni nini? Ukisema amina kubwa utakuwa umeniruhusu na mimi nifungue neno la baraka kwako.
Yes.
Ukisema amina kubwa na vigelegele utafanya na mimi nizisemeshe mbingu zikupe baraka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes.
Nimesema somo linaitwa njia ya baraka zangu.
Yes. Amen.
Kuna mambo mawili hapo, kuna njia na baraka.
Yes.
Ulimwengu wa roho, njia ni Yesu mwenyewe.
Amen.
Maandiko anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Yes. Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Kumbe ili uzipate baraka unahitaji kuwa na yule ambaye ndio njia wa kupitisha zile baraka.
Yes. Amina.
Maandiko anasema bali utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, hayo mengine yote mtazidishiwa.
Yes.
Kumbe ukiupata ule ufalme ambao ndio njia kamili na mfalme mwenyewe ambaye ni nani?
Yes.
Yesu.
Amen.
Baraka hazipunguki kwako, mafanikio yapunguki kwako, hakuna magonjwa kwako, uzima utatawala kwako, ndoa yako itakuwa na amani, baraka tele zitaingia.
Amen. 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 Ndio. Ndio.
Tatizo ule mlango wa baraka umefungwa, zimefunguliwa njia za laana.
Amen. Yes.
Watu wengi wanaishi katika dunia hii, lakini ile njia ya baraka imefungwa.
Amen.
Wamehamisha maisha yake toka kwenye njia ya baraka, wakamwekea njia ya upotevu, njia ya mabaya.
Yes. Yes. Amen.
Kama unanielewa piga makofi mengi, sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Adui akiiona njia ya baraka zako ni kubwa, anachofanya ni kukwamisha kwa ile njia ya baraka, anafungua njia ya mateso.
Amen.
Likitoka hili limeingia hili, likitoka hili limeingia hili, likitoka hili limeingia hili. Leo nimekuja na upako hapa, ninaziamrisha zile njia mbaya zifungwe kwa jina la Yesu, na aliyezifungua akapita yeye kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Lakini yule aliyepitisha maisha yako kwenye matope, amepitisha kwenye miba, leo nazifunga zile njia na kufungulia njia baraka kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Hebu piga makofi mengi kabisa.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, Zaburi 1 mstari wa kwanza, shuka nayo hapo haraka haraka. Kuna njia ambayo Mungu amekuandalia, kuna njia ambayo ni njia ya neema, lakini adui amekutoa pale, amekupitisha kwenye njia mbaya. Kifuatacho ni nini? Ngumi mkononi kila siku ndani ya familia.
Yes.
Mtoto anafanya matukio mpaka unajiuliza, hivi nimezaa mimi kweli? Unasomesha mtoto kwa gharama, alafu inafika from nowhere kazi hamna. Unakumbuka bora zile hela zangu za ada ningekunywa hata chips, kama sio ningekunywa moja moto moja baridi. Sema tena amina.
Amen.
Unaangalia binti umemlea kwa nguvu, kwa maadili mazuri kabisa, alafu anafika mkubwa anakuletea limimba nyumbani. Mtoto kaja na mtoto, mtoto kaja na mtoto. Ukiangalia hii roho ameilisi wapi? Mbona mke wangu hana roho kama hii? Mbona mume wangu hana roho kama hii? Kumbe wamemuingiza kwenye mtandao wa mapepo, wakampitisha kwenye njia ya laana, kila siku anaharibikiwa pale.
Yes.
Nimesema somo langu linaitwa njia ya baraka zako. Njia ni mahali ambapo Mungu amekuandalia, ni zile hatua ambazo utapiga kuyaelekea mafanikio yako. Ni ile nafasi ambayo unaanza kuanzia mwanzo toka sifuri mpaka kwenda kwenye hatima ya baraka zako ambayo Mungu amekuandalia. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mungu ameandaa njia kwa kila mtu, ana njia yake ya kufanikiwa. Sio kila mmoja atafanikiwa kwa kukaa darasani asome sana. Hapana. Mwingine ameandikiwa awe mvuvi. Sio kila mtu ameandikiwa awe mvuvi atafanikiwa. Mwingine ameandikiwa awe mfugaji. Mwingine njia yake ya baraka ni kulima. Mwingine njia yake ya baraka ni mawindo.
Amen.
Kuna familia zinaendeshwa kwa nini? Kwa mawindo. Kinachotuponza ni kitu kimoja tu. Uko tayari kunisikiliza? Sema amina.
Amen.
Unaiacha ile njia yako ambayo Mungu amekuandalia, unaenda njia ya mtu mwingine. Kuna mtu hapa akisikia biashara ya mkaa na wateja, basi Jamii nzima inaanza kuuza mkaa. Jamii nzima inaanza kuuza mkaa. Mwingine akisikia bwana vitumbua vina hela, wote wanahamia kwenda kupika vitumbua. Kwa kila ukipita vitumbua vimejaa mtaa mzima, nani anunue sasa? Angalia yale maono yako ambayo Mungu amekuandalia, ni njia gani ambayo upite ukafanikiwe. Vinginevyo usipoangalia utaishia kuwa maskini. Sema tena amina.
Amen.
Baraka ni nini? Baraka ni nguvu ambazo Mungu humpa mwanadamu ili kumwezesha kupata mafanikio. Baraka ni nguvu ambayo Mungu anaiachilia kwa mwanadamu.
Amen.
Ni uwezo ambao Mungu anamwachilia mwanadamu ili kumwezesha kupata mafanikio.
Amen. Yes.
Narudia tena, unisikilize kwa makini. Baraka ni uwezo ambao Mungu anaachilia, ni nguvu ambayo Mungu anaiachilia kwa mwanadamu ili kumwezesha kupata mafanikio. Baraka sio pesa, ila baraka inavuta pesa.
Yes.
Baraka sio magari, ila baraka inavuta magari.
Amen.
Baraka sio majumba, ila ukiwa na baraka unajenga majumba.
Yes. Amen.
Baraka sio sifa mtaani, ila ukiwa na baraka hata vichochoroni watakujua.
Yes. Amen.
Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Zile nguvu ndio zinaitwa nini? Baraka.
Baraka. Yes.
Zile nguvu ndio zinaitwa nini?
Baraka.
Baraka.
Amen.
Baraka kwa mwanafunzi ni kumwezesha akili iende vizuri, kumbukumbu iwepo, akisoma akumbuke mwalimu aliyofundishwa ili aende awe wa kwanza.
Amen.
Baraka inamwezesha kuwa wa kwanza.
Yes.
Baraka kwa mfanyabiashara inavutia wateja waje wanunue, upate mafanikio.
Yes.
Ukiwa hauna baraka, hata kama ulistahili kupata mkopo watakunyima.
Yes.
Hata kama ulistahili kuwa na biashara kubwa, utaishia kuwa level ya chini.
Yes.
Hata kama ulistahili kujenga, ndio maana kuna mwingine anaanza kujenga nyumba inaishia kwenye linta namna hii, afu imekufa pale pale, anaishia kuja kuuza gofu. Sema tena amina.
Amen.
Leo nafungua mlango wa baraka hapa.
Amen.
Zile familia zilizolaniwa ambazo hazina mafanikio, ule mlango wa baraka uje kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amen.
Walishindwa kujenga mababu, lakini wewe utaweza kwa jina la Yesu.
Yes.
Wengine waliishia kwenye madirisha, wewe nenda kamaliza afu uhamie kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Walishinda kusoma wengine, wewe nenda kasome kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga tena makofi mengi kabisa.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Hebu piga na makofi mengi.
Yes.
Kwa hiyo hapo nimeelezea vizuri njia na nini na baraka.
Yes. Amen.
Usipokuwa na ile njia ambayo inapitisha mafanikio, baraka hazipatikani popote.
Yes.
Ngoja leo niongee kitu ambacho Mungu ameniambia niongee, kitakusaidia.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Vijana wengi wanachokonoa familia, wanaiacha wazazi wamekasirika, alafu wale vijana wanaenda mjini kutafuta maisha, alafu anasema Mungu naomba nibariki. Usijidanganye kijana mwenzangu, hakuna baraka ya hivyo.
Yes. Yes.
Mungu aliweka uwezo kwa wazazi.
Amen.
Mungu aliweka uwezo kwa wazazi. Mzazi ana nguvu ya kumtamkia mtoto likampata jambo.
Yes.
Mzazi akisema mwanangu Samueli, nenda ukabarikiwe, nenda ukabarikiwe, zile baraka zinakufuata, unaenda kubarikiwa.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Vijana wengi, mabinti wengi wamewachokonoa wazazi kule, wazazi wana jazba, wametamka maneno mabaya, alafu anakimbilia kwa nabii, nabii nitamkie baraka. Ndio nabii naye anaingia, pokea magari, I receive. Una receive nini? Mama ana hasira nyumbani.
Yes.
Tatizo langu mimi, injili yangu imenyoka hivi, inachoma moyo. Unaona watu hawataki kushangilia kwa sababu inawachoma nini?
Moyo.
Na mimi sibadiliki, na ubiri ukweli kwa jina la Yesu.
Yes.
Usio wakati wa kupakana pakana mafuta, nikwambia upate kubarikiwa.
Hapana. Ndio.
Sema tena amina.
Amen.
Kijana akiona maisha yamemtinga, amekuwa magumu, anakimbilia kwa nabii, nabii nitamkie baraka. Zile baraka za wazazi umezipata au umevuna laana pale? Maandiko yanasema mzazi ni Mungu wa pili wa dunia hii.
Yes.
Unamfuataje Mungu wakati Mungu wa pili umemwacha nyumbani ana hasira na wewe?
Yes.
Sijui naongea na mtu hapa.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Yaweza kuwa binti alipata mimba pa mama akakasirika, umenizalilisha, umeniaibisha, bora nisinge kuzaa. Yale maneno ni ya laana.
Yes.
Yale maneno nini? Ni laana. Umeniaibisha, mbona nisingekuzaa, yani najuta kuwa kama wewe. Alafu kesho umezaa, umeacha mtoto kwa bibi, unaenda mjini. Kila ukiomba kazi haupati, kila ukiomba kazi haupati, unasikia kuna nabii, unaenda pale ti ti ti, nabii, nami niangalie, nitamkie baraka.
Yes.
Rudi kwanza ukaombe msamaha kwa wazazi.
Yes.
Ukitengeneza na wazazi, mnyororo wa baraka unakuja.
Amen.
Mungu abariki kila mtu kiolelaolela.
Yes.
Hapana, Mungu anashusha baraka kwa wazazi, wazazi wanasupply kwa watoto.
Amen. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Kituo cha kwanza alibarikiwa Ibrahimu ambaye anaitwa baba wa imani.
Amen. Amen.
Yule Ibrahimu akamrithisha Isaka, Isaka akamrithisha Yakobo.
Yes. Amen.
Mungu angekuwa wa ajabu, amembariki nani? Ibrahimu akambariki na Isaka pale pale. Hapana.
Yes.
Uliwahi jiuliza ile maombi mnaoombaga, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, naomba nisaidie. Kwa nini unatamka watu ambao hata hujawahi kuwaonaga? Baraka zinaanza juu ndio zinashuka wapi?
Chini.
Hebu kamata moyo namna hii, afumba macho, sema ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Yeyote yule aliyenilaani, kama ni mzazi alinitamkia baraka, ee Bwana Yesu, ile laana nimeifuta, zile baraka zilizopo kwa wazazi wangu ninakuomba unipe.
Yoyote yule aliyenilaani, kama ni mzazi alinitamkia laana, E Bwana Yesu, ile laana naifuta, zile baraka zilizopo kwa wazazi wangu, ninakuomba unipe.
Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie.
E Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Piga tena makofi mengi kabisa.
Yes.
Katika dunia kuna wazazi wa aina mbili. Kuna mzazi aliyekuzaa kawaida, alafu kuna baba wa kiroho ambaye ni mzazi wa kiroho.
Yes.
Huyu na yeye ana nguvu ya kukutamkia baraka ikafika, ana uwezo wa kukutamkia laana ikafika pia.
Yes. Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Kanisa ni mahali ambapo tunamzaa mtu mara ya pili.
Yes.
Kijana alikuwa ni mzinifu, anabadilishwa kuwa mwema.
Yes.
Binti alikuwa ni mzinifu, ana roho ya malaya, anabadilishwa kuwa kiumbe kipya, anaanza kuimba na kwaya kanisani.
Yes.
Analeta heshima tena ndani ya kanisa, ya jamii.
Amen.
Ukimheshimu mzazi wa kwanza aliyekuzaa, kumbuka nafasi ya mzazi wa pili ambaye ni baba wa kiroho.
Amen.
Ukiharibu pia hapa baraka uzipati. Baraka hauzipati. Piga sema tena amina.
Amen.
Ule mlango wa baraka zako unafunguka leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Soma hiyo Zaburi 1 mstari wa kwanza haraka haraka. Kuna jambo Mungu anataka kulitenda hapa sasa hivi.
Amen.
Soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Zaburi 1 mstari wa kwanza nitasoma kwa jina la Yesu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio
Unaenda kwa kupitia nini?
njia.
Njia. Kumbe kuna mahali ambapo angalia watu, ukianza kuona nani uharibifu umeingia kwako.
Amen.
Nisikilize. Ukianza kuona unaporomoka kiuchumi, angalia wale wanaokuzunguka.
Yes. Amen.
Ukianza kuona ndoa inaharibika, kagua wale wanaokuzunguka. Wale mashostito wako wale wakoje? Wale wanaoshare nao buyu. Bwana, hey, mume wangu ameniambia ananivisha pete mwezi wa 11, alafu ghafla mume kabadilika. Uliwahi kujua wana mchango gani kukubomoa?
Yes.
Kinachotuponza wengi ni umbea. Hatuna mdomo wa kuvumilia.
Yes.
Jambo halijaiva ushalisema. Sema tena amina.
Amen.
Wanaofanikiwa ni wale watu ambao wanaweza kufungia mambo yao ndani ya moyo.
Yes.
Acha mipango yako ilete matokeo, matokeo yaonekane. Usiende kuieleza wewe.
Yes.
Watakuharibia. Sema amina.
Amen.
Unaenda kumwambia bwana, mimi nishachumbiwa na nani? Na lile mbavu, lile pale mbavu. Alafu yeye akiangalia usiku kucha na ala anapigwa na baridi. Yeye ni mbavu alitamani. Sema amina.
Amen.
Oh, lile limbavu limeniambia litanipa na mtaji. Alafu yeye akiangalia amekaa tu nyumbani. Yeye hataki mtaji. Na anajua kabisa mkioana umevuka kwenye kile kiwango, manake umepiga hatua, umemwacha pale pale. Anafanyaje? Uende uniache, tubaki wote hapa hapa. Usiku na ala kufanyia fanyia hivyo, ukiamka asubuhi, mbavu, alo, unataka nini? Usinisumbue. Dia. Watu wengi mambo yao yanaharibika ni kwa kushindwa kuyaweka ndani ya moyo.
Yes.
Unapotangaza mipango yako kabla ya muda, kuna hatari ya kufa.
Yes.
Asome Mwanzo 39 na kuendelea mpaka 41. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Alinusurika kifo ni kwa kushindwa tu kuhimili mambo yake ndani ya moyo. Akiamka asubuhi, oh jamani, mimi nimeota ndoto. Nimeota ndoto nyota 11 na jua na mwezi vimeniinamia. Ah, tunakuinamia wewe. Bora tukuchinje. Wamama wengi wanaponza watoto wao, wakikaa kwenye vikoba anaanza hey, yani mimi namshukuru Mungu sana, yule mtoto wangu Gerard kawa wa kwanza, hajaulizwa hapo. Alafu anayemwambia kawa wa kwanza, wa kwake amekuwa wa mwisho. Unasikia, ongera bwana. Ile ongera anaenda kutikisa mizimu ya kwake bwana, mtoto wa Gerard awe wa mwisho, Gerard kuwa wa mwisho. Unashangaa ka Gerard kanakuwa ka mwisho. Nani kamponza? Nani kamponza? Mama anafika mahali anamwadisia shosti wake. Hey, yaani shosti, mimi namshukuru Mungu. Mume siku hizi ananiachia 30,000 ya matumizi. 30,000 eh? Yeye akiangalia anaachiwa shilingi 5,000 au shilingi 4,000. Anaangalia, kumbe hawa wana hela. Anaweka giza pa. Mume akitoka mpaka unamdakia mlangoni. We, baba watoto nini? Hujaacha matumizi. Ah, sawa. Shika shilingi 3,000 hii, 1,000 asubuhi, mchana, jioni, tutakutana jioni. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Unakakuta kabinti ambako akajatolewa mali, kabinti akajatolewa posa, kabinti hata pete ya uchumba akajavalishwa, kanamposti mme wake kwenye WhatsApp. Alafu kanaandika weka caption mwenyewe. Anaposti mpaka Insta. Mtajua, mtaona joto la jiwe. Wenzake wanamuuliza nani huyo? Picha nani asema nini? Kusoma hujui mpaka picha. Wanaangalia, kuna ndoa hapa, sawa kabisa. Nani wa kuolewa? Ni Priska. Asante, tutaona. Anaenda kwa bibi lake limwamba, bibi fanya mambo. Bibi anaenda kutafuta yule bibi wa miaka 70 80, anavua ile sura anamvalisha Priska pa. Kesho mwanaume akiangalia hivi, huyu ndio mrembo, alikuwa sasa mrembo huyu. Nimepigwa hapa. Huyu ndio mrembo huyu. Hapa tumepigwa hapa. Lakini kumbe ungelificha ndani ya moyo, ungeliacha ndani ya moyo, lingetimia. Wangeshtukia na watangazia siku, jameni, mwezi wa 8 tarehe 12 ni harusi ya kwangu ndio. Ha! Wameshachelewa kuliharibu. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Hebu piga na makofi mengi kabisa.
Amina.
Ukienda mahali wanajenga sheli, huwa wanazungusha mabati mengi sana, mainjinia wanajua. Sema amina. Wanazungusha bati namna hii ili usione ambacho kinajengwa pale. Lengo nini? Usije ukavuruga. Sio kwamba wanaziba namna hii, lengo vumbi isiingie. Sio kwamba wanaziba ili upepo usipite pale. Hapana, ni kuwaziba wale wa Mbeya asijue nini kinajengwa pale. Anakuja kushtuka namna hii, floor ya pili inapanda. Ah, ni gorofa. Sema amina.
Amen.
Anashindwa muda kwenda kulivuruga. Iga namna hiyo. Mtu anajenga sheli anazungusha mabati namna hii. Wewe unapita hapa wanafanya nini? Unachungulia hauoni ndani. Wanakuja kuezua namna hii. Ah, ni sheli. Huwezi kuroga tena. Sema amina.
Amen.
Kuna kalama moja ulimwengu wa leo inaitwa kalama ya pazia. Kalama nini?
Ya pazia.
Wamama wengi hawana ni lopolopo, ndio maana wanaharibika. Kalama ya nini? Ya pazia.
Pazia.
Mabinti wengi hawana, ndio maana wanaharibika.
Yes.
Sema tena amina.
Amen.
We mama anatangaza, he, namshukuru Mungu mtoto wangu amekuwa wa kwanza. Anamtangazia yule ambaye mtoto wake amekuwa wa mwisho, wanaachaje kumharibu? Wewe unaenda kutangaza kwa rafiki yako, nashukuru Mungu biashara yangu ina faida, alafu una Yesu. Kesho kiatokea nini? Hasara. Wewe umelala usiku, umetumiwa email, lete CV, unaanza kumpa nondo jirani. Bwana, kesho na mimi napeleka CV. Kwa nini usipeleke kwanza? Ukianza kazi ndio mwambie. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Ndio maana kuna vitu vinaitwa nini? Hivi vitu ni confidential, siri.
Ufalme wa Mungu ni siri. Sema amina.
Amen.
Wewe umeshindwa kuficha siri, ndio maana mambo yako yanaharibika. Watu wanaiona ile njia ya baraka mapema. Ngoja nikupe mfano mzuri. Ukisoma kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 2. Hebu soma hapo msomaji. Soma hapo. Kuna jambo lipo hapa. Kweli Mungu ana makusudi ya kufanya jambo hapa. Soma.
Amen. Mathayo 2 na mstari wa 2 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa?
Yuko wapi?
Yeye aliyezaliwa.
Hivi kwa hiyo kauli ulivyoisikia inamaanisha nini? Kwa yule mwenye uwezo wa kutafsiri inamaanisha nini?
Anatafuta.
Wamemtafuta aliyekuwa amezaliwa wakashindwa kumuona.
Yes. Amen.
Wamemtafuta aliyekuwa amezaliwa, wametafuta kujua taarifa za aliyezaliwa, wameshindwa kuzipata.
Amen. Yes.
Wanaanza kuuliza yuko wapi?
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yuko wapi?
Amen.
Ifike muda wamezoea kukuona unakaa nyumbani, waulizane yuko wapi Mariamu?
Amen.
Bwana yeye ameajiriwa, anafanya kazi. Wao ndo wape kazi ya kuulizana.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Kipindi hicho kulikuwa kuna wachawi wanaitwa wasoma nyota, mamajusi, wanajimu.
Yes. Amen.
Wakiiona nyota ya mtu wanaenda wanaichukua pale.
Amen.
Yesu alipozaliwa nyota yake ilionekana, lakini akafichwa. Nyota wameiona ile imefichwa.
Imefichwa. Amen.
Ni kweli watu wajue wewe ni msomi, lakini wasijue unapofanyia kazi. Sema tena amina.
Amen.
Wasijue siku ya baraka zako, waulizane Bwana mbona huyu epi amejificha? Wanapiga Bwana mwezi ujao ndoa. Kumbe kajificha hao mweupe kwa sababu ni ndoa. Sasa wewe hata hujafichwa, umekaakaa wazi, wanakuibia baraka zako, wanakuvuruga pale pale. Mama, penda kuficha ndoa yako, penda kuficha watoto wako, ficha kazi yako kwa maombi. Bila Yesu huwezi kutoboa. Sema tena amina. Hata kama umeniona, piga makofi mengi mahali ulipo. We mtu umeitwa tu kwenye interview, haujapata kazi. Wewe bwana, mimi nishatoboa. Shatoboa mimi. Umetoboa nini? Na umetoboa kwenye nini? Umetoboa nini? Umetoboa kwenye nini? Yesu apate kuwasaidia sana. Ulimwengu wa roho, maisha ya huyu mama, adui anaweza akayaona miaka 10 inayokuja, akajua njia yake ya baraka hii hapa. Atapita hapa, atapita hapa, atakutana na mtu fulani. Yule mtu fulani atamsogeza ampeleke sehemu fulani, na yule atamsogeza sehemu fulani, atainuka. Kwa baada ya miaka kadhaa, huyu mama ni tajiri. Utajiri wake uko wapi? Atakutana na Makileo, aende akutane na Guli, akutane na mwingine fulani, wanamuinua. Kwa hiyo hii ndio njia yake. Sasa hapa tumwache mama Kileo akutane naye, ila Guli tumfiche. Kwa ile njia walioiona wanamficha Guli pap, wanamleta mtu mwingine wa kukupeleka kwenye upotevu. Mtu sahihi anapotea, mtu sahihi wanamfunga. Sema tena amina.
Amen.
Adui akiona wewe unapoenda, kesho kesho kutwa unakutana mtu sahihi wa kukuinua, anafunga ule mpaka wa njia pale, anakuletea mtu ambaye sio sahihi. Nisikilize maneno haya, yatakusaidia. Nisikilize maneno haya yata nini? Yatakusaidia. Ulimwengu wa roho, baraka zako zinaonekana. Watu wengi wa Mungu anaonyesha rohoni. Bwana, kuna msiba unatokea, tatizo unafichwa tu ni nani anayekufa. Unaota msiba kabisa, kwa sababu unadharau ndoto, ikikutokea pa ndo ay, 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 ay. Niliwahi kuota hivi hivi. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Njia ya ulimwengu wa roho imenyoka namna hii. Adui akiiona njia yako imenyoka, anachofanya anaweza kukuacha miaka miwili mitatu. Anaweza akaenda kwenye kazi yako akaangalia miaka 5 kwenye kazi yako, wewe ni bosi. Anachofanya na kuacha miaka 2, ule watatu anakupandia miba pale. Wanaanza kuibuka watu wenye maneno kama moto, wanakutamkia mabaya kila siku, wanakutamkia mabaya kila siku, maovu.
Haujafanya, wanakwambia umefanya. Wanaweza wakaona ndoa ya huyu dada tukiacha miaka 10 watajenga, watakuwa na makampuni na nini na nini na nini. Kwa tufanyeje? Tumvuruge mmoja. Nani rahisi kumvuruga? Mke au mume? Wakipima uzito wa mke, mke aingiliki, tukamvuruge mume. Ghafla roho ya ulevi ilikotokea hujui. Mume anaanza kulewa mpaka analala kilabuni. Sema tena amina. Kuna mambo mawili. Unaweza ukakimbia ndoa, kumbe umeacha baraka zako nyuma, na wakuzikomboa ni wewe. Lakini unaweza ukabaki, kumbe baraka zako zipo kule, ungetoka. Mimi nimeeleweka hapo? Unaweza ukamkimbia mwanaume, kumbe umekimbia baraka zako, mafanikio yako yako pale. Lakini unaweza ukabaki kwa wewe mwanaume, kumbe sio fungu lako, ukafa maskini, fungu lako liko mbele. Kabla hujafanya maamuzi, muulize Mungu, hapa nilipo ni sahihi? Hapa nilipo ni salama? Hapa nilipo ni lengo lako? Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Mungu abariki mtu mmoja. Mungu anabariki watu kuanzia wawili. Ndio maana maandiko yanasema walipo wawili watatu, nipo pale katikati. Wawili manake ni mume na mke, watatu ni mtoto. Mungu anabariki familia. Ukikaa na mwanaume ambaye sio fungu lako, hakuna baraka pale. Ukikaa na mwanaume ambaye sio fungu lako, mtaanza mapenzi moto moto vizuri kabisa, lakini mtaishia kugombana mpaka useme siji kukusahau dunia yote mpaka ifutwe. Kuna mtu amekutana na mwanaume ambaye sio sahihi, aliyotendewa mpaka anasema mimi nimechukia wanaume wote. Pumbavu. Lakini kuna mwingine ukikutana na fungu lako na nini? Fungu lako, ndoa ni kama bustani ya Edeni. Ukirudi nyumbani, pole baba, ndo nashukua ndevu, ndo asante, unalala. Sema amina. Wewe unarudi unakuta mke amelala hata amki. Wakukukandakanda mabega nani? Eti mzee pesa mbili. Kukandakanda mabega utakana na nani? Ndio mke amelala kwa bwana, mimi nimechoka. Kwa hiyo ugali uko kwenye potipoti. Ukifungua hivi potipoti kwanza linanyesha mvua kwa maji mengi. Bahati mbaya maji ya moto yanakuangukia mgongoni. Ukitoa ile ugali lenyewe ligumu kama jiwe. Kwa unaanza kwenda chini. Alafu ukiangalia ni usiku umekata vinogi. Lakini ukikutana ndoa ambayo ni bustani ya Eden, mke anauliza mume wangu uko wapi? Ah bwana, baada ya dakika 10 nitakuwa niko nyumbani. Anaanza kuandaa vitu sasa. Anawasha gesi. Psh. Gesi ikishapikwa, ikishawasha pale gesi, unatengenezewa kwanza maji ya moto kwanza. Sema amina. Na wakati huo unamkuta mama amevaa ile na inaitwaga utatoa utoi. Ile ya kuombea msamaha, ile ya kufungulia pochi, ile ya kufungulia pochi. Alafu ukirudi nyumbani namna hii, na alivyo mchokozi anawasha taa mpaka saizi ya mwisho kabisa. Ukiingia tu kimwangalia hivyo kwanza unapigwa na shoti. Mke wangu ndio labda njoo huku ndani kwanza, tuache nje, anafunga mlango. Kinachokukuta huko ndani ni ndio, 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 ndio. Nataka saluni, ndio. Perfume imeisha, ndio nakupa. Kipodozi, ndio natoa. Unaenda kushtuka kesho, nimetoa. Sema tena amina. Sema tena amen. Unakula, mtu anakuangalia, baba kula, kula baba. Unaweza kuta umekula liugali likubwa hivi, kumbe unaangalia tu macho, kula baba, kula, kula dia, kula, kula. Na asante. Unaweza ukamaliza liugali likubwa afu ukashinda kulala. Sema tena amina.
Amina.
Angalia pale ulipo ni kwenye njia ya baraka zako. Kuna kauli moja ambayo mtumishi wangu Maga anapenda kuiongea. Kila binadamu unayemuona ana nabii wake wa kumtabiria.
Amina.
Sema tena amina. Ndio maana kuna watu ambao Eliya alipotabiri walipona. Watu wengine Musa alipotabiri walipona. Watu wengine Isaya alipotabiri walipona. Watu wengine Yeremia alipotabiri walipona. Kila binadamu ana mtumishi wake wa kumtabiria ambaye ni nabii pale, wa kumtamkia mema. Kumbuka nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kwenye kinywa hiki unachokiona mdomo wako kuna uzima na kuna mauti iko pale. Kuna baraka na kuna laana pale pale kwenye mdomo wako. Nabii wa kwanza ni wewe. Ukitamka Bwana, ehe, mwaka huu sijui kama natoboa, au toboi kweli. Watafute wale ambao wanajitabiriaga mabaya. Sijui, sijui na ajuagi kweli. Sema tena amina. Lakini ili mradi umeingia hapa, nataka nikutabirie mema kwa jina la Yesu. Na mema ninayokutabiria na kutamkia mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Yale ya kale ya mateso yamepita, nenda yakawe mapya kwa jina la Yesu. Lile fungu la kuteseka kuanzia leo linaisha, nenda kapate baraka zako kwa jina la Yesu. Soma hapo ulipokuwa unasoma. Wewe jamaa wewe. Nataka ukitoka hapa Mungu akakupe baraka zako kwa jina la Yesu. Sijui unanielewa ninachotamka? Unanielewa vizuri? Adui anaweza akaiona biashara yako kwamba bwana wewe, hii biashara ukichukua mtaji labda wa milioni 2, ukikopa mahali milioni 2 ukaweka hapo ukafanya biashara, inaenda vizuri sana. Na kweli unatafuta mkopo, ule mkopo kisha upata tu namna hii mkononi, anaibuka mgonjwa. Bwana, huyu mgonjwa anataka kukata roho, inakaa shilingi ngapi? 400,000. Ukimega namna hii, biashara inayumba yumba, unaanza kudaiwa. Unaanza nini? Uliwahi kuwaza matatizo yanayokuja baada ya wewe kupata fedha yanaletwa na nani? Uliwahi kuwaza ule uharibifu ambao unakuja baada ya wewe kukamata fedha, ni nani anayeleta pale? Umeshindwa kuziombea njia zako za mafanikio. Wamama wengi mabinti zao wakianza kufaulu darasani wanaonyesha promising baadaye, wamama wana relax pale pale, alafu adui anakuja anachukua ile akili. Mwisho wa siku binti ana chips mayai na nata tumboni, anakuja na mtoto. Leo Yesu akusaidie. Adui anaweza akauona mlango wa baraka ni huu hapa, ni mrefu sana, na ni kweli akitoka hapa anakutana na baraka zake pale mbele, anajenga ukuta hapa. Ezekieli 8 mstari wa 8. Ezekieli 8 mstari wa 8. Soma hapo.
Amen. Ezekieli 8 na mstari wake wa 8 nitasoma kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu.
Ndipo akaniambia mwanadamu, Ndipo akaniambia mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Hebu fikiria, tumejenga ukuta kwa gharama, unaenda unautoboa ukuta, umekosa nini? Kumbe ukuta huu uliokwenda kutobolewa sio ukuta ambao ni wa salama, ni ukuta ambao wa kipepo. Ukuta ambao wanapouona mlango wa baraka namna hii, wanajenga ukuta pale, wanakutenganisha na watu sahihi. Kuna watu hapa akianza prosesi zake, inafika muda ambapo wale watu sahihi wa kumshika mkono kumuinua juu wanaweka ukuta pale, hawapokei simu.
Amina.
Akiwatafuta wako bize.
Amen.
Akitafuta hawana ushirikiano na yeye mpaka jambo lake lifeli ndio waje. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kuna mtu kabisa unajua huyu nikimwambia mzee pesa mbili jambo langu, ana uwezo wa kupiga tu simu moja sehemu. Oh, hey, fanyeni moja mbili tu na likaisha. Lakini wale watu wamezuiliwa. Anza afu maliza huo mstari.
Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu.
Ndipo akaniambia mwanadamu, Ndipo akaniambia mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu.
Nami nilipoutoboa, na tazama pana mlango.
Nami nilipotoboa ule ukuta, na tazama pana mlango.
Amen.
Inua mikono yako juu kabisa. Sema, Ee Bwana Yesu, Kila ukuta ulioziba njia yangu ya mafanikio, kila ukuta ulioziba mafanikio yangu, kila ukuta ulioziba neema yangu, kila ukuta ulioziba baraka zangu, kuanzia leo ule ukuta na utoboa, nipate njia, na utoboa, nipate mpenyo.
Kila ukuta ulioziba njia yangu ya mafanikio, kila ukuta ulioziba mafanikio yangu, kila ukuta ulioziba neema yangu, kila ukuta ulioziba baraka zangu, kuanzia leo, ule ukuta na utoboa, nipate njia, na utoboa, nipate mpenyo.
Yeyote yule mtu sahihi kwenye maisha yangu ninamvuta aje kwa jina la Yesu.
Yeyote yule mtu sahihi kwenye maisha yangu, Ninamvuta Jina la Yesu.
Piga tena makofi mengi kabisa. Ukisoma kitabu cha Zaburi 23 nasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sema amina.
Amen.
Ukishuka mstari wa 3 anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa nini? Kumbe kuna watu wanakupitisha kwenye mabaya, lakini mimi leo natamka hutapungukiwa na kitu kwa jina la Yesu. Hata upite kwenye magonjwa, yupo mtu ambaye atakushika mkono upate kuinuka. Jamii nzima ikikukataa, Mungu yupo. Sema amina. Mungu yupo. Sasa hivi ninapoongea wewe joka, ninakuvunja kwa jina la Yesu. Ninakuvunja joka. Majoka Zanzibar. Majoka Zanzibar. Majoka Zanzibar. Ewaka moto. Kwenda mbio. Potea ndani ya mwili kwa jina la Yesu. Niliyokamata maisha yako, waka moto. Waka moto. Sasa hivi. Achia, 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 achia. Achia maisha yako. Achia maisha yako. Achia maisha yako. Nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Ondoka ndani ya mwili huu. Ondoka ndani ya mwili huu sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi ondoka, ondoka. Ondoka. Nguvu za giza zinaachia maisha ya watu. Utawala wa kichawi unabomoka. Maroho machafu yanaachia kwa jina la Yesu. Ondoka. Ondoka wende, ondoka wende. Ninapoongea roho ya kimizimu. Wewe bibi, njoo hapa.